Naam, baada ya mafanikio makubwa ya show ya Diamond Platnumz kule Spain, huko Ulaya, bara la Ulaya, barani Ulaya, nchini Spain, yani huko Hispaniola kwa lugha nzuri kabisa ya kifasaha ya Kiswahili tunasema kwamba kule ni Spain au Uhispania. So Diamond bwana juzi alikuwa anafanya show Germany, and then jana kuamkia leo ni kwamba Diamond alienda kuperform huko Spain. Na kiukweli tukitazama tu the way ambavyo show ilivyoenda, ni moja kati ya show bora sana ambayo Diamond amesha kuifanya huko nje. Nadhani show ya kwake yeye peke yake, yani sio zile show za kualikwa kusindikiza watu, hapana, show ya kwake yeye peke yake. Naweza kusema kwamba hii ndio show ya kwanza kabisa mimi kuwa very impressed na kitu ambacho amekifanya Diamond. Lakini Ostaz Juma na Musoma akiwa kama mmoja kati ya watu ambao ni wapinzani wakubwa sana wa Diamond bwana, amekuja naye pia kutia neno. Kwa mfano sio Ostaz Juma peke yake, kuna Mwijaku, kuna Mr Pimbi. Mr Pimbi na Mwijaku tumezungumza katika video iliyopita kitu ambacho amekizungumza kuhusiana na show hiyo ya Diamond huko Spain, lakini sasa hivi hapa tunataka tumzungumzie Ostaz Juma na Musoma, mtu ambaye pia huwa anampinga Diamond vikali. So Ostaz Juma bwana amekuja naye pia hapa ana hoja zake ambazo anataka kuzizungumza kuhusiana na show hiyo ya Diamond ambayo imeonekana kabisa kwamba watu walijaa huko Spain, ukumbi ulikuwa ni mkubwa, watu walijaa na waliingia mpaka wazungu, yani wazungu walikuwa ni wengi vile vile, na vibe ilikuwa ni la hali ya juu, na almost nyimbo zote ambazo Diamond alikuwa anaimba watu walikuwa wanaitikia, lakini the most of all ni nyimbo ya Komasava ambayo tunaelewa kabisa kwamba hiyo ndio worldwide hit sasa hivi kutoka Afrika. Diamond aliperform na vibe lilikuwa ni la hali ya juu, yani watu walikuwa ni chele, yani kiliwaka kiliumana. Sasa Ostaz Juma naye pia alikuwa na ya kwake hapa, nataka umsikilize kwanza Ostaz Juma, then tuangalie comment na the way ambavyo wadau mbalimbali walichokuja kukizungumza baada ya Ostaz Juma kutia comment yake kuhusiana na show ya Diamond ambayo ameifanya huko Spain.
Hivi kwa mfano ikatokea mtu akawa anaimba shikamo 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 shikamo, yani yeye maneno yake ni shikamo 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 shikamo, utaelewa nini? Utaelewa anachokiimba ni nini? Yaani mtu wimbo wake ni shikamo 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 shikamo, utaelewa anaimba nini? Sasa leo mtu anapoimba si comment ça va, ça va bien, comment tu t'appelles, sijui comment, yani ni nyimbo ambayo haina maana. Wasanii wetu inatakiwa wafikie hatua sasa waimbe nyimbo ambazo watu watajifunza katika nyimbo hizo, jamii itajifunza katika wimbo huo. Sasa leo mtu unaposema Jason Derulo ameua, ameua kwa kitu gani? Kwa sababu yule ni msanii ambaye pia ameshapotea huko Marekani. Ni msanii ambaye ameshapotea, hana jipya. Ni msanii ambaye yani kwanza kushirikishwa tu kwenye wimbo huu unaona kama kashukuru Mungu kwa Afrika, umeona. Sasa watu kaua, kaua, ameua nini? Yaani kusema shikamo, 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 yani mtu kuimba kwake ni shikamo. Maana ukisema comment ça va ni kama kusema shikamo, yani ni salamu tu, umeona. Sasa wewe hapo mtu amejifunza nini? Kwamba Dynamo aliimba bwana, Dynamo alisema bwana katika wimbo wake alisema kadhaa kweli bwana. Hakuna mtu atakayejifunza kitu katika huo wimbo. Mwanamuziki mwacheni ni HARMONIZE peke yake. HARMONIZE ndo akiimba nyimbo, nyimbo zina maana. Mtu unasikiliza wimbo unajua hapo unajifunza kitu fulani. Kweli HARMONIZE alisema bwana. HARMONIZE alisema bwana. Unakaa kaua, kaua, kaua. Derulo ni nani? Derulo ni mtu ambaye ameshachoka kwa Marekani, hata nafikiri sasa hivi amechoka, amechoka, amechoka sana Derulo. Kwani kuna maajabu gani aliyofanya Derulo pale? Angeimba na msanii ambaye tunajua kama ni msanii mkubwa, tungesema. Sasa msanii ameshachoka kabisa, ni anapumulia mipira. Alafu sema eti kaua. Acheni hizo bwana. Yaani Dynamo kashafeli kimuziki. Hata video yenyewe naona kama kachukulia simu. Eti kaua, yaani Watanzania mnakosa kusifia kweli Watanzania? Na wastaajabu sana bwana. Eti kaua, kaua kitu gani? Derulo na maajabu gani Derulo? Yaani nitia pressure tu na yaani nimenyamaza kimya, nisema ngoja hapa nisiongee, lakini nimeshindwa kuvumilia. Acheni hayo bwana. Mtu anatakiwa aimbe, aandike mashairi. Leo HARMONIZE aliimba aliotoa album ya kumsifia Mama Samia.
Na akaongea mambo mengi Samia anayoyafanya katika utawala wake, anavyoongoza nchi vizuri, anavyosaidia vizuri. HARMONIZE hamkusema kamwimbia rais, kamwimbia rais hivi nyinyi, lakini shikamoo, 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 koma saba, koma saba, koma saba, ndio mna kaua, kaua. Tanzania badilikeni. Badilikeni bwana.
Yeah, so hicho ndo alichokizungumza huyo ni Ostaz Juma na Musoma, na hiyo video ameisindikiza na caption ambayo inasomeka hivi kwamba niliamua nikae kimya nisiseme chochote, lakini uvumilivu umenishinda, bora nitoe dukuduku tu nikae na amani. Umeona, hicho ndo alichokizungumza Ostaz Juma. Lakini pia H Baba hapa amekuwa ni wa kwanza kabisa kuja kutoa comment kupitia ukurasa huo huo wa Ostaz Juma kwa hicho ambacho amekizungumza Ostaz Juma. Ngoja tujaribu kusoma comment ya H Baba, maana huwaga tuna struggle sana kusoma comment za H Baba. Huwaga akiandika kidogo inatupa shida the way ambapo anavyoandika mpangilio. Hapa ameandika hivi kwamba wewe Ustazi, nikikutana na wewe ama zako ama zangu, naona unataka kutuzoea, nikufinye kwanza usituzoee. Hiyo Komasava ni moja kati ya hiyo Komasava moja ni sawa sawa na album zote za Nyadundo. Taarifa nimemwambia bilionea mdogo akusaidie, tayari tushaongea na Nyoshi akupatie mkorogo, ama zako ama zangu, nitakufinya mbele ya Nyadundo. Ameandika hivyo H Baba kwamba kwanza kabisa H Baba anataka kumpatia mkorogo Ostaz Juma, labda amemwona mweusi sana, kwa hiyo amesema kwamba ataongea na Nyoshi El Sadat ambaye ni msanii wa muziki wa dance na anafahamika sana kwa kupaka mkorogo. Kwa hiyo H Baba amesema kwamba ataongea na Nyoshi apate mkorogo kuja kumletea Ostaz Juma, lakini pia amemwambia kwamba ama zake ama zake ama zako ama zangu, kwamba akimkamata atamfinya mbele ya Nyadundo. Umeona bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo, kwamba atamfinya, nadhani anamaanisha labda atampiga. Umeona bwana, yani itakuwa ni ngori. Okay, so watu wengine nao pia hapa wamekuja wameandika. Kuna mtu anasema kwamba huyu jamaa DIAMOND ameuliza kwamba huyu jamaa DIAMOND alimposa akamwacha, ameuliza hivyo. Kwa mtu akasema kwamba bwana huna akili, bora ungeendelea kukaa kimya. Kwa mtu akasema kwamba bwana huyu wauni nao pia wanazeeka, kwa hiyo hakuna tunachoshangaa. Kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana kwani wewe kwenye disconnect ya HARMONIZE ulijifunza nini? Hizo ndo comment ambazo zimejitokeza kwa Ostaz Juma na Musoma kwa vitu ambavyo wamevizungumza dhidi ya DIAMONDPLATNUMZ na wimbo wa Komasava kwa ujumla. Umeona bwana? So it is what it is. Ukiwa kama mdau, hebu na wewe pia tuambie. Tuambie, weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.